Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali pasina shaka upo salama kabisa. Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni balozi wa Tanzania huko Havana, Cuba, juzi aliweza kuandika barua ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi wa Tanzania huko Havana, Cuba, lakini katika barua hiyo ambayo aliiandika kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Polepole alitaja sababu kubwa mbili ambazo zimepelekea yeye kujiuzulu katika nafasi hiyo ya ubalozi wa Tanzania huko Havana, Cuba. Lakini sababu mojawapo ni ukosefu wa haki na akidai ya kwamba uongozi uliopo kwa sasa madarakani ni kwamba unaonekana haupo kwenye njia sahihi. Kutokana na kile ambacho amekiandika ni kwamba uongozi wa nchi pamoja na chama tawala cha CCM unaonekana kuwa kwenye njia mbaya, lakini pia Polepole amesema kwamba mwanzoni mwa mwaka huu kuna vitu ambavyo vimetokea ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwenendo wa kuchagua wagombea kuelekea katika uchaguzi mkuu mwaka huu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa namna moja ama nyingine haukuwa sawa. Kwa hiyo aliandika sababu, lakini kubwa kwa mara ya kwanza tena baada ya kuandika barua hiyo, huku watu wengi wakiandika vitu mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumeshuhudia baadhi ya watu wakimpongeza, lakini pia wale wa upande wa Chama cha Mapinduzi wengi wakiona Polepole alichokifanya sio sahihi na wengine wakimtukana. Lakini pia tumeona kwa upande wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, chama cha Chadema, viongozi mbalimbali wakimpongeza Polepole kwa kuchukua uamuzi huo. Kwa mfano ukipita kwenye akaunti za Godbless Lema utakuta namna ambavyo amechapisha na kumpongeza Polepole kwa kuchukua uamuzi huo wa kijasiri kwa maslahi ya taifa kutokana na kile ambacho amekiandika Godbless Lema. Lakini pia Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula ambaye pia ni kada wa chama cha Chadema pia aliandika pia kuhusu Polepole kujiuzulu katika nafasi hiyo. Ni watu wengi mno kutoka Chadema, na kubwa zaidi hata peji kubwa za Chadema kama vile Chadema in Blood nao pia walichapisha taarifa hiyo na kutaka watu watoe maoni kufuatia uamuzi wa Polepole kujiuzulu katika nafasi ya ubalozi wa Tanzania huko Cuba. Sasa Polepole kitu kikubwa ambacho amekiandika leo tutakwenda kuangalia hapa, lakini kubwa, ajenda kubwa ni kwamba Polepole atafanya mkutano na waandishi wa habari, na kubwa zaidi ni kuchambua barua hiyo ambayo ameiandika na kuituma kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kulikuwa kuna taarifa ambayo inasambaa, ukipita huko X zamani Twitter, Kigogo ni miongoni mwa watu ambao naweza kusema kwamba walikuwa ni waanzilishi wa taarifa hii ambayo imesambaa sana kwamba Polepole anakimbia Tanzania na kwenda kuwa mkimbizi huko Sweden baada tu ya kujiuzulu kwamba anakimbia Tanzania na kwenda Sweden kuwa mkimbizi. Sasa sio tu Kigogo, watu wengine pia wengi ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii walikuwa wakichambua jambo hilo. Tutaangalia kile ambacho amekiandika Kigogo, lakini pia kuna mtu mwingine huko Instagram pia aliandika jambo hilo. Sasa kwenye chapisho lake la mara ya kwanza kabisa leo, Polepole ameandika pia kuhusu taarifa hizo za kwamba anakimbia Tanzania na kwenda kuishi Sweden. Nikukumbushe tu kwamba Polepole sio mtu wa mchezo mchezo. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa miaka kadhaa iliyopita, Polepole kabla ya kwenda kuwa balozi wa Malawi, lakini pia balozi wa Tanzania huko Cuba, Polepole alikuwa ni moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawaogopi kitu chochote kile. Kama unakumbuka vizuri kabisa, kupitia chaneli yake ya YouTube aliweza kuanzisha kipindi ambacho kinaitwa Shule ya Uongozi, lakini pia sio YouTube tu, Hata Instagram pia alikuwa akiweza kuposti mahudhui ya shule ya uongozi, ambapo aliweza kutoa maoni yake kuhusu mwelekeo wa uongozi wa nchi, lakini pia akilaani ufisadi pamoja na kuonya kuhusu kuwepo kwa wahuni serikalini, na ndipo ilipotokea kauli ya kataa wahuni. Lakini pia leo kwenye chapisho lake pia mwishoni kabisa amemalizia kuandika kataa wahuni. Lakini tarehe 17 ya mwezi Disemba mwaka 2021, kwa wale ambao wanafuatilia vizuri kabisa, nikukumbushe tu kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilimsimamisha kwa muda Polepole kuendesha program ya YouTube kwa madai ya kuchapisha habari za uongo, huku Polepole akielezea hatua hiyo kuwa ni mojawapo ya changamoto za kusema ukweli. Kwa hiyo TCRA wakaingilia kati na tukaona kipindi chake cha shule ya uongozi kikifungiwa. Lakini kwa upande wake Polepole akasema kwamba hatua hiyo ilikuwa ni kama mojawapo ya changamoto za kusema ukweli. Sasa ni kuhabarishe hapa taarifa ambayo nimekuambia, Chama cha Mapinduzi kipindi hiki ambapo kuelekea uchaguzi mkuu wametangaza rasmi kikao cha kawaida cha kamati kuu ya CCM. Halafu tuangalie ambacho amekiandika Kigogo na tumalizie ambacho amekiandika Polepole. Chama cha Mapinduzi CCM kinapenda kutaarifu umma kuwa kikao cha kawaida cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kitafanyika tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 4 kamili asubuhi jijini Dodoma chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao hicho kitatanguliwa na kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa inayoendelea kuketi jijini Dodoma kwa ajili ya kupokea na kuchambua majina ya wagombea ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar wa jimbo na viti maalum, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ajenda za kikao cha kamati kuu. Kidumu Chama cha Mapinduzi, imesainiwa na Amos Gabriel Makalla, katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo. Hii ni taarifa kutoka CCM kuelekea kikao cha kawaida cha kamati kuu. Na kama unakumbuka, tangu Polepole alipoandika barua hiyo ni Amos Makalla ambaye alizungumza na kutoa kauli kuhusu kile ambacho amekiandika Polepole na barua hiyo kwenda kwa rais. Lakini kwenye kikao hiki pengine tutegemee kuona CCM wakichambua labda na kuzungumzia kile ambacho amekiandika Polepole, lakini pia madai ya kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna vitu ambavyo havijakaa sawa tangu mwezi wa kwanza, Polepole akidai ya kwamba vitu hivyo aliviona. Sasa moja kwa moja tukianza na chapisho la Kigogo. Kigogo ameandika, Balozi Polepole aomba ukimbizi Sweden, inatushtua sana. Sijastushwa na kitendo cha Balozi Polepole kujiuzulu balozi na utumishi wa umma kama alivyosema kwenye barua yake, kwa kuwa toka mwanzo hakupenda jinsi alivyotolewa kwenye ubunge na nafasi yake akapewa Vuai Shamsi Nahoza. Haikueleweka kipindi kile kama mbunge wa kuteuliwa anaweza kuvuliwa ubunge na nafasi yake kupewa mtu mwingine. Kwa kuwa tulikuwa na kawaida ya kukaa kimya na kupuuza mambo, hatukuona lile ni tatizo, lakini sasa ndiyo jipu limepasuka, tunaparangana kutafuta matambara ya kufuta usaha unaosambaa kwa kasi sana. Balozi Polepole amestaafu na ameandika barua nzito na kali sana na imetoa shutuma kali sana dhidi ya uongozi wa nchi. Kitendo cha Balozi Polepole kusema nchi imekosa uongozi ni shutuma nzito sana na hazipaswi kuachwa zipite kimya kimya. Lazima tukiri kuwa kuna tatizo mahali na lazima litazamwe kwa makini sana kama tunaipenda hii nchi. Kilichonishtua zaidi ni kitendo cha Balozi Polepole kukimbilia Sweden na kuomba hadhi ya ukimbizi Na kupewa mara baada ya kuandika barua ya kujiuzulu kwenye yenye shutuma kali sana dhidi ya uongozi wa nchi. Kitendo hiki ni kizito na kigumu na kibaya sana kwa taifa na uongozi wa taifa. Balozi Polepole kaomba ukimbizi Sweden, maana yake anahofia usalama wake baada ya kusema aliyoyasema. Tunapaswa kujitafakari kama taifa, hatuko kwenye njia sahihi na kwa kweli giza ni nene sana huko twendako. Amemaliza kuandika hivyo kwamba tunapaswa kujitafakari kama taifa, hatuko kwenye njia sahihi na kwa kweli giza ni nene sana huko twendako. Hii ni taarifa ambayo nimekuambia kwamba Kigogo aliichapisha, lakini pia watu wengi pia wakaichapisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba Polepole ameomba ukimbizi huko Sweden baada ya kutangaza kujiuzulu katika nafasi yake ya ubalozi ambapo alikuwa ni balozi wa Tanzania huko Havana, Cuba. Sasa Polepole kama nilivyokuambia kupitia chapisho lake kwenye akaunti yake ya Instagram kwa mara ya kwanza baada ya kuandika barua ambayo imesambaa sana ya kwamba Polepole anajiuzulu nafasi ya ubalozi huko Cuba, amechapisha posta ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Kwanza imetoka tarehe 17 Julai mwaka 2025. Mkutano na waandishi wa habari siku ya tarehe 17 Julai mwaka 2025. Hii ni posta ambayo hii tarehe 17 ni tarehe ambayo inaonyesha ya kwamba Polepole atazungumza na waandishi wa habari, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 17 saa 3 kamili asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Taarifa za utaratibu wa kushiriki zitatumwa kwa vyombo vya habari. Lakini sasa baada ya kuweka posta hii kwenye caption yake ameandika, nitaifafanua barua niliyomwandikia Mheshimiwa Rais kwa hatua na kwa maana njema ili kuondoa upotoshaji. Nyongeza ndogo katika orodha ya mambo siko nayo kabla ya unyakuo ni kutafuta maisha nje ya Tanzania. Jambo hilo halipo katika fikra zangu na za jana, leo na kesho. Hashtag kataa wahuni. Mwishoni hapo ukiangalia alichokiandika, anajibu kile ambacho kimesambaa ya kwamba nakwenda kuwa mkimbizi huko Sweden. Ameandika hapa nyongeza ndogo katika orodha ya mambo siko nayo kabla ya unyakuo ni kutafuta maisha nje ya Tanzania. Jambo hilo halipo katika fikra zangu za jana, leo na kesho. Na watu wengi bwana wametoa maoni yao hapa. Huyu wa kwanza anasema kwamba kiongozi, naomba mkutano wako ukawe wa baraka zote wa Mungu za Mungu wa mbinguni. Nyongeza kidogo, hata mimi nasubiria unyakuo Mheshimiwa Humphrey Polepole, maana ni umekaribia sana. Polepole akamjibu barikiwa. Lakini pia mwingine akasema kwamba anaitwa Madam Jesse Channel akasema kwamba usiwe mwoga baba, kataa wahuni, hakuna kujieleza sana, barua inajitosheleza. Lakini pia mwingine anaitwa Prince Imara akasema mimi sio mtabiri, lakini najua mkutano huu utazuiliwa na vyombo vya usalama. Lakini pia mwingine akasema kwamba mbegu zitafunguka na mbingu zitafunguka. Mwingine akasema kwamba mimi sio nabii, ila huu mkutano hautofanyika. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mungu akutunze, asante kwa kuwa mzalendo wa nchi yako. Mwingine akasema kwamba hawachelewi kuzuia presi yako wahuni. Na tumalizie na komenti mbili hizi za mwisho. Huyu anasema Mungu wetu wa mbinguni nimemwamini na azidi kukutunza kaka, damu ya Yesu kufunike uingiapo na utokapo, na kazi za mikono yako zibarikiwe. Na mwingine akasema kwamba Mungu akubariki, usimamie unachokiamini, kwani ndiyo kusudi la Mungu kwako. Usije ukakatishwa tamaa, ukae kimya kama watu wengine ambavyo wanakaa kimya. Ni wengi mno ambao wametoa maoni yao. Ukiangalia sasa hivi tukio hili la Polepole kuandika barua ya kujiuzulu nafasi ya ubalozi wa Tanzania huko Havana, Cuba limekuwa ni tukio kubwa mno. Hakuna ambaye hajajua, hakuna ambaye hazungumzii, kila mmoja amekuwa na maoni yake tofauti tofauti, na nimeona pia moja kati ya watu ambao ni kada kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi Steve Nyerere akifanya mahojiano leo amezungumzia pia sakata hili la Polepole kuandika barua hiyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na nafasi yake ya kutoa maoni yake. Kwa upande wake Steve Nyerere anasema kwamba Polepole hakuwa mwenzetu, ni konda wa dereva wa zamani, huyu dereva mpya hamjui. Zikaanza kelele za mbwa. Sasa ukisoma ujumbe huu ni kwamba alikuwa ni konda wa dereva wa zamani. Konda wa dereva wa zamani, moja kwa moja ukiangalia, anasema alikuwa ni konda wa rais ambaye hatupo naye, hayati Magufuli, lakini huyu dereva mpya ambaye ni Rais Samia, Polepole akaanza kupiga kelele za mbwa. Kwa hiyo kila mmoja imekuwa na maoni yake lakini kubwa tuliache kwako Mtanzania, tuachie maoni yako na tusubirie zaidi Polepole ambapo atachambua barua hiyo, lakini pia amesema kwamba hana mpango leo, jana wala kesho wa kukimbia na kuishi nje ya